Bwana Kabwe, uko poa?
Baba. Poa, vipi ndugu yangu?
Mimi niko fresh.
Upo?
Nipo kama unavyoniona.
Naona.
Ingawa nikutembelee bwana, baada ya mechi kuisha akasema inawezekana ilipite hivi hivi.
Haliwezi kupita hivi hivi. Haliwezi kupita hivi hivi. Niambie ndugu yangu.
Simba na Azam jana 2-2, mechi ilikuwa tamu. Kila ninayezungumza naye akwambia mechi ilikuwa nzuri. Kwa upande wako wewe mechi kwanza ilikuwaje kwako?
Mechi bora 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 kuwahi kutokea katika ligi ya Tanzania. Yaani katika mechi chache unaweza
Ukazi count hivi ukaona
ukazi count kwamba hii ni mechi bora. Basi mechi ya jana ya Simba na Azam FC ilikuwa ni mechi bora sana. Mimi nilienjoy.
haina makando kando.
Binafsi yangu mimi nilienjoy, nilifurahia mpira. Unajua mimi napenda mpira yani. Mimi sipendi timu, unajua sio kama watu wengine wanapenda timu.
Yes.
Mimi napenda mpira. Mimi nataka nione battle pale uwanjani, yani kikichafuka kinachafuka kweli. Yule Faisal akifanya udambwi dambwi nione yes udambwi dambwi wako. Nikimwangalia huku Yusuf Kagoma akipiga ile zile nani interception zake. Nione hivyo vitu nikimwangalia huku bwana mdogo Zidane Sereri akifunga goli, huku Idi Suleiman Nado akiwachukua chukua kina Kapombe, huku akina Elie Mpanzu akifanya na enjoy Huku ukimwangalia Ahmed Arajiga akichezesha vizuri, hakuna malalamiko.
Anapokea burudani. Mechi bora kabisa
Sijui umeelewa vizuri eh? Lakini ukiacha hivyo makosa mengine ni nimeona watu wengine mpaka wanapost eti hadi faulo sijui nini. Kuna makosa mengine ya kawaida kwenye football.
ya kawaida,
Yani wewe, yani watu wanataka waamuzi wetu wasifanye makosa. Yaani mbona hiyo ni vitu vya kawaida.
wakati wote Ulaya wanasaidiwa na VAR.
Hey, yaani hata kosa dogo watu wanatakiwa wafanye. Unajua sometimes mimi nakwambia kweli hivi vitu tuache kupelekwa na hisia za kishabiki za Usimba na Yanga.
Sawa bwana Kabwe, tuanzie hapo sasa.
Trust me my brother.
Kwanza kiufundi, mechi ya jana tukitizama naona Azam walianza vizuri kabisa. Asilimia kubwa watu nilikaa nao walisema Azam ibidi waimalize mechi saizi kabla hata kipindi cha kwanza hakijaisha. Walifeli wapi baada ya hapo kaanza kufanywa comeback?
Azam ukizungumzia kuhusiana na quality kwa maana ya ubora kama timu, Azam wana timu bora.
Yes.
Ukizungumzia quality ya mchezaji mmoja mmoja kwa Azam FC, Azam wana quality ya mchezaji mmoja mmoja. Kuna wachezaji wanawazidi mpaka wachezaji wa Simba na Yanga, na kuna wachezaji wengine wanalingana na ubora na wachezaji wa Simba na Yanga. Eneo moja tu ambalo Azam FC mimi naamini miaka yote limekuwa likiwafelisha,
Eneo gani hilo?
kwanza kabisa ni favor wanayopata Simba na Yanga. Simba na Yanga kwenye huu mpira wa Tanzania wanadekezwa sana, wanabebwa sana. Huo ndio ukweli.
Kwa namna ipi?
Na ukitaka kulijua hilo, fuatilia mechi zao nyingi sana.
Ndio.
Makosa yakitokea kwenye mechi zingine hakuna kelele, ila yakitokea baina ya wao na wao, kwa sababu wao si ndio wanashindana, wao si ndio mara zote wamekuwa wanabato na wanajuana michezo wanayofanya, kelele zinakuwa nyingi.
Kama sio wewe ni mimi. Ndio.
Kama umefuatilia hicho kitu, sijui umeelewa vizuri.
Yeah.
Lakini angalia Azam FC wananyongwa mara kibao, yani mimi nimeshuhudia mechi nyingi sana Azam wakinyongwa. Huwezi kusikia kelele. Unakuta Zaka ndo maskini ya Mungu anahangaika na anakata vipande vipande vile lakini Zaka za kazi peke yake hatoshi.
Peke yake mara kahangaika.
Ila Simba na Yanga unakuta wana mashabiki wengi wakizungumza,
Kila shabiki anaposti.
pressure inakuwa kubwa kuanzia kwenye mamlaka ya mpira wa miguu, lakini ukiacha hivyo pia hata marefa wenyewe unakuta wanachezesha kwa pressure, sijui umeelewa vizuri eh? Lakini kwa Azam FC wamerelax. Eneo la pili ambalo linawafilisha Azam FC, kuna kitu kinaitwa mentality.
Kwa upande wa wachezaji ama tunazungumzia Azam wote mpaka benchi la ufundi?
Nafikiri uongozi wa Azam FC mimi naomba ni utoe kwenye hili, kwenye upande wa mentality.
Unaanzia wapi?
Kwa sababu wakina Yusuf Bakhresa, wakina Popati na uongozi mzima wa Azam FC wangekuwa mentality yao ni ya timu ndogo, wasingekuwa wanafanya sajili hizi ambazo zimefanyika kwenye kikosi cha Azam.
Wanazifanya.
Umeelewa vizuri? Ina maana mpaka kufanya sajili nzuri na bora, kuweka benchi la ufundi zuri na bora, ina maana kuna kitu wanakilenga, kuna kitu wanafanya nini?
Lenga.
Wanakitaka. Na ndio maana wanasajili wachezaji bora. Mentality ipo kwa upande wa wachezaji. Yaani ule ukomavu wa kiakili unawafanya Azam wafeli kila siku, kila siku upo upande wa wachezaji. Wachezaji wa Azam FC kumradhi, kupitia Kawabe Sport,
Ndio.
popote utakapoiona hii video, Wanapaswa kujua Azam FC inapaswa kuwa timu kubwa Tanzania.
Azam FC.
Azam FC inapaswa ikibidi kuzipita Simba na Yanga. Azam FC inapaswa kuchukua ubingwa back to back ikiweza mara mbili hata mara tatu mbele ya Simba na Yanga.
Azam hii hii.
Wachezaji wa Azam FC wanapaswa kuisikia hii. Viongozi wa Azam wanafanya kazi kubwa sana ya kutengeneza kile kikosi, mimi sikufichi. Hata kama kuna baadhi ya watu wanasema oh, viongozi wakiwa wanashangilia pembe, lakini unapaswa mimi unishawishi. Kama viongozi wangekuwa wanashangilia chooni Simba na Yanga zikiwafunga sijui na nini, mbona wanasajili wachezaji wengi wenye ubora?
Namna gani?
Nini ambacho kinachowafelisha? Ndio unakuja kugundua kwamba ni issue ya mentality. Kwa nini? Kwa wachezaji. Nitakupa mfano jana. Wakati Zidane Sereri anafunga goli la pili kwa Azam FC, Simba ni kama vile morali ilikuwa imeshuka hivi. Alafu Azam FC walikuwa wameshaanza kuchukua nini mchezo. Wakati Azam FC wanauchukua mchezo, ndio wakati ambao golikipa wa Azam FC Mohamed Mustafa anapoteza muda. Timu kubwa huwa haina mentality ya kipuuzi kama hiyo. Yaani wewe tayari usharudi mchezoni. Unajua kabisa wale wenzako tayari ushawafunga, ina maana kisaikolojia hawatakuwa hawako sawa na una quality ya kuweza kuadhibu. Force utafuta tena goli lingine la tatu kuweza kuwafunga, usipoteze muda. Matokeo yake kama uligundua jana, Azam FC kupitia kwa golikipa Mohamed Mustafa wakawa wanapoteza muda. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba waliridhika na ile nini? Na ile sare.
Ile sare, yes.
Si ndio maana yake? Wakati huo Simba ndio uone Simba na Yanga zilipowazidi Azam FC kwenye upande wa mentality. Wakati huo Simba baada ya kurudishiwa lile goli waliona sasa tayari tumeshapoteza nini? Tumeupoteza mchezo.
Unaona kama amepoteza alama tatu.
Wanaona kama wamepoteza alama tatu, wakaanza kufanya nini? Wakaanza sasa kuforce kutafuta goli la nini? La tatu. Licha kwamba ilikuwa ni too late, kwamba tayari walikuwa washafanya nini? Washachelewa. Kipindi hicho Azam FC wao wanapoteza muda.
Poteza muda tu.
Huo ndio tofauti wa Simba na Yanga na Azam FC, na ndio maana unaona Azam FC wanafeli kuvunja utawala wa Simba na Yanga. Sijui umeelewa vizuri.
Nakuelewa.
Kwenye eneo la kimbinu jana, mwalimu Rachid Tausi alikuwa vizuri sana kuuendea ule mchezo, kwa maana kwamba alijua kabisa ubora wa Simba ni ngumu kuweza kupishana nao. Nitacheza kwenye mid block, nitakabia kuanzia katikati, kwenye mstari wa katikati kurudi nyuma, nita force turnover, na ndicho ambacho kilichotokea. Hata goli la kwanza anafunga Jibril Sillah, Fabrice Ngoma anapoteza mpira, wanafanya turnover. Bahati nzuri Idi Nado ameimarika sana kwenye upande wa decision making, anapiga V pass, inakutana na Jibril Sillah, anapiga mara ya kwanza kama anacheza, mara ya pili anafunga goli. Umeona? Wanarudi kwenye mpango mkakati wao kwa kujua kwamba tulishawapa mzigo mzito Simba, tulishafunga goli moja, ina maana lazima watoke. Simba lazima watoke waje kufanya nini? Waje kutafuta goli.
Uhitaji kufunga goli lingine.
Kwa hiyo watakapokuja kutafuta goli na sisi tuna mtaji wa goli moja, tutakachowafanya sisi ni kuwawini kwenye counter attack. Lakini bado ikawa ngumu kutokana na namna ambavyo na Simba setup ya timu yao ilivyokuwa. Kwenye rest defense Simba walikuwa wanaacha mabeki wawili nyuma, kwa maana Che Malone Fondoh kabla hajaumia na baadaye kuingia Chamou Karaboue pamoja na Abdulrazak Hamza. Lakini mtu ambaye alikuwa anaenda kuziba magepu ya pembeni alikuwa ni Fabrice Ngoma. Fabrice Ngoma alikuwa anaenda upande wa Kapombe, alafu Nandi Yusuf Kagoma alikuwa anaenda upande wa Mohamed Shabalala wakati wana overlap, kwa sababu mafullback wa Simba wanapenda ku overlap kwenda kushambulia zile flanks. Umeona eh? Na wamekuwa bora sana kwenye kupiga cross, na ndio maana usishangae Shomari Kapombe ana assist karibia tatu, sijui kitu cha namna hiyo nne. Umeona? Lakini vile vile Mohamed Hussein Zimbwe usishangae wakiwa wanatoa assist, kwa sababu ndio style ambayo wanapenda kucheza. Kwa hiyo Simba wakawa wamewini kwenye eneo moja, wakati Azam FC wakiwa wanashambulia kwenye counter attack kwa haraka, wanaenda kuwafanyia pressing. Wakiwapokonya mpira wanawafanyia counter pressing, yaani wanawashambulia hapo hapo. Simba wakawa wanatengeneza nafasi. Sasa shida kubwa ilikuwa ni namna gani ya kuweza kuzitumia. Moja kati ya udhaifu mkubwa, kama watu wamefuatilia kwenye kikosi cha Simba, wamekuwa wakifanya counter press vizuri sana na wanapata nafasi, lakini wamekuwa wanashindwa kuzitumia. Mfano nafasi ya Kibu Dennis ilikuwa ni nafasi ambayo kwa mtu mwingine anafunga.
Nafasi zao shindwa kutengeneza kuwa magoli.
Sijui bila vizuri. Nakumbuka Ateba alipata nafasi, Abdulrazak Hamza alipata nafasi ya kupiga kichwa free header. Kwa hiyo wanapata nafasi, lakini namna gani ya kuweza kuziconvert kuwa magoli ndio inakuwa ni issue. Umeona? Baadaye Bahati nzuri Azam FC wakaona bwana hawa watu kuna uwezekano pia kwenda kuwashambulia, wakatoka kwenda kuwashambulia Simba. Sio vizuri. Simba wakiwa katika eneo lao wanapoteza mpira Azam FC. Ulikuwa ni uwezo wa Kibu binafsi kutoka na mpira kule, kukokota mpira kwa maana ya kufanya dribbling, anapita mtu wa kwanza, wa pili, kuna muda alikuwa ni Akamiko akamchezea nandi kidogo rafu, lakini Kibu akawa imara, akaondoka na mpira, anapiga penetration pass inamfikia Elie Mpanzu, Simba wanachomoa goli. Simba wanarudi mchezoni, wanaanza kucontrol sasa mchezo. Simba wana control mchezo, Azam FC wanacheza kwa discipline, bwana wao asipate goli la pili, wakipata goli la pili tutakuwa kazi kubwa sana. Kitu ambacho kwangu mimi walifanikiwa zaidi walimu wote wawili ni kwamba Simba walikuwa wanatimiza majukumu yao kiushambuliaji, lakini mwalimu Rachid Tausi alikuwa anazuia vizuri sana huku akitumia mawinga wake kucheza kwenye counter attack. Japo haikuwa nzuri sana, yani haikuwa bora sana kama ninavyofahamu Azam FC. Hata ukiangalia kwenye eneo la kiungo bado sikuona kama walikuwa na ubora mkubwa sana. Hata Faisal Salum ukiacha ile pasi mujara, pasi muru aliyoipiga kwa bwana mdogo Zidane Sereri, lakini hakuwa na kiwango bora kama ambavyo tumekuwa tumemzuia katika mchezo wa jana. Na nafikiri kwa sababu Simba Sports Club kwa sababu ya uwezo wao mkubwa wa kulikamata eneo la katikati. Yaani Simba ili uweze kuwa outshine lazima ulikamate eneo la katikati. Sasa ni ngumu kwa sababu wao ndio silaha yao iko pale.
Wakina Kagoma Ngoma hapo.
Ngoma, lakini kuna muda Jean Charles Ahoua kama umegundua anatoka kwenye eneo lile la mbele anakuja kuchukua mipira hapo kwa ajili ya kuiprogress, kuipeleka, wanachukulia mipira katikati kama umefuatilia. Lakini ukiacha hivyo pia Kibu Dennis atanui anaingia katikati kuongeza numerical advantage. Simba ndio strengths yao kubwa iko pale, wanapita katikati. Umeona pembeni mwa uwanja wanaacha ma fullback wafanye nini? Wa overlap na kupiga crosses. Hiyo ndio imekuwa silaha kubwa sana Simba. Kwa hiyo wakaucontrol mchezo kwa kiasi kikubwa sana. Bahati mbaya ama bahati nzuri, kipindi cha kwanza kinaisha 1-1, wanarudi kipindi cha pili inatokea foul Kibu Dennis, Simba wanapata goli kupitia Abdulrazak Hamza. Makosa ya eneo la backline la Azam FC kutokufanya man wanasema ni man marking. Umeelewa vizuri? Kutokufanya ile man marking ikampa nafasi bwana mdogo Abdulrazak Hamza akapiga free header na akawafunga goli. Nimesikia watu wanalalamika kwamba ilikuwa ni offside. No, hakukuwa offside. Sio vizuri. Sasa kilichotokea ni nini? Simba washapata goli la pili. Tayari imeshaenda mpaka dakika ya 80. Ilikuwa inapaswa Simba waweze kucontrol mchezo. Shida ikawa moja. Simba wanataka tena kushambulia.
Waongeze goli lingine.
Wakawa wanatoka kwenye eneo lao mpaka eneo la backline likawa linasogea juu zaidi kutafuta magoli mengine, yani kuwakabia nani Azam FC kwenye eneo lao ili wakipata nafasi kwa haraka waweze kupata goli la tatu ili waweze kurelax. Sasa huo mtego kiukweli Rachid Tausi na ubongo wa Faisal Salum Feitoto Abdallah ukaenda kuamua. Mwalimu Rachid Tausi aliamua kuingiza damu zingine changa kwa ajili ya kwenda kuongeza spidi. Mtu kama nandi bwana mdogo Sereri, aliingia Nathaniel Chilambo nakumbuka, si ndio? Ya waliingia na wachezaji wengi, aliingia Diakite, Shekina Diakite yule bwana mdogo kutoka Mali, wote wakaingia kwa ajili ya kuongeza athleticism kwenye eneo la Azam FC, kwa sababu mechi ilikuwa ni ya transition. Simba wanakuja, Azam wanaenda. Hapo nafikiri Simba ndipo walipofeli. Badala yake mimi niliamini mwalimu Fadlu Davids. Baada ya kadri ya muda ulivyokuwa unazidi kwenda, kuonekana Fabrice Ngoma pamoja na Yusuf Kagoma. Sasa Fabrice Ngoma hakuwa katika mchezo mzuri, alikuwa anapoteza pasi nyingi sana kama jana ulikuwa unaangalia. Yusuf Kagoma pia kuna muda alikuwa kama amechoka hivi, hasa kile kipindi cha pili kuanzia dakika 70 kwenda mbele.
Akamiko alikamia sana jana.
Hapana, hapana, hapana. Walichoka, sijui ilikuwa ni nini, lakini kiuhalisia inatokea kwenye football. Nilitegemea mwalimu angefanya mabadiliko, lakini mabadiliko yakawa amechelewa. Faisal Salum Feitoto Abdallah anapata pasi, bahati nzuri alishungulia, mabeki wa Simba wametoka kwenye mstari wao ule wa box la Nandila Kamara, wamesogea mbele kidogo, na kwa bahati nzuri Zidane Sereri ni mzuri kwenye kushambulia nafasi, watu wengi hawajui hilo. Hata akiwa Dodoma Jiji, kama umefuatilia mechi zake nyingi, mwalimu Mecky Maxime alikuwa anamtumia hivyo, anapenda kushambulia nafasi pembeni mwa uwanja na finishing yake ni nzuri, na ndio maana Dodoma Jiji walipoona anacheza ndondo mtaani kwao huko Kondoa, wakaona huyu mwamba anajua mpira, huyu bwana mdogo anajua mpira, ngoja tumlete.
Mrangi yule.
Na kweli kiukweli kwenye hilo Dodoma Jiji tuwapongeze, scouting yao ilikuwa nzuri na wamefanya kitu kikubwa sana, wameleta talent nyingine mjini. Bahati nzuri Akafanya vizuri Dodoma Jiji, wakamwita kwenye timu ya taifa ya under 20. Azam na wenyewe jicho lao la kiufundi likaona pale kuna kitu, wakamchukua wakamleta pale, na kweli bwana mdogo jana anakuja anafanya nini? Anafunga goli ambalo linasababisha Azam FC wanapata alama moja. Kwa kwangu mimi ilikuwa ni mechi ambayo ukiangalia kwenye eneo la kimbinu walimu wote wawili walikuwa wanaulizana maswali magumu, lakini quality ya mchezaji mmoja mmoja ulikuwa unaiona iko pale. Namna ambavyo Idi Suleiman Nado alikuwa anampika Shomari Kapombe, Shomari Kapombe alikuwa akipanda tu, unaona namna ambavyo Idi Suleiman Nado anashambulia ile space. Simba wakawa wanapata tabu. Kuna muda Che Malone anaenda kukaba ile space. Kuna muda pia Chamou Karaboue alikuwa anaenda ule upande baada ya kuingia, sijui umeelewa vizuri eh? Lakini ukiacha hivyo pia viungo wakabaji wa Simba. Kwa hiyo kukaa kuna ubora mkubwa sana kwenye ule mchezo. Lakini ukiacha hivyo pia upande wa kulia Jibril Sillah pamoja na kufunga goli hakuwa katika kiwango bora kiukweli. Naona kwa kiasi kikubwa sana alimezwa na ule upande, kwa sababu ule upande kuna triangle ya bwana mdogo Abdulrazak Hamza, Mohamed Hussein Tshabalala pamoja na Elie Mpanzu. Muda mwingi anakuja kufanya nini? Kuja kuzuia, na Yusuf Kagoma wanaongezeka. Kwa hiyo kupita ule upande ilikuwa ni shughuli kiukweli.
Kwa mtihani kwa upande wake.
Lakini ndio upande ambao Zidane Sereri alichungulia baada ya Simba kuonekana kwamba amechoka, akaenda akafanya run nzuri, akaenda akakimbia kwenye nafasi, mwisho wa siku akaja akapata goli. Kwa kwangu mimi ulikuwa ni mchezo bora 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 sana. Niwapigie makofi Simba na Azam FC kwa kutupa game bora sana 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 sana.
Umeenjoy.
Nimeenjoy kiukweli, nimeenjoy sana.
Okay, tuondoke hapo, tuingie kwenye katopiki kingine haka. Kuna yale mengi ambayo yakizungumzwa kwamba kuna huyu kitu na mdogo wake, huyu ana timu zake, huyu ana hiki, wale familia zile Young Africans pamoja na Singida na wengine. Simba naye alikuwa akitajwa zaidi na Azam, wakisema kwamba hii ni familia. Imekuwaje sasa watu wametoka mbili mbili, familia tuseme baba anaweza akamnyima uji mtoto
Ishu za familia bwana, kiukweli kama ni familia basi familia ya Simba ni familia yenye nongwa kweli kweli.
kama Azam na Simba?
Yaani kama ni familia, umesema kuna familia.
Yes.
Kwa mfano tusikia Yanga na Singida, Yanga na zile timu ambazo zina udhamini wa GSM, yani inasemekana kwamba ni familia, si ndio?
Wa GSM
Alafu huku Simba tunaambiwa Coastal Union, kuna Namungo,
na Coastal, kuna Namungo. Yuzo akamtaja na Azam hapo kabla ya mechi.
na Azam akatajwa. Sasa hii familia ya Simba inaonekana inanongwa, na inaonekana ni ngumu kweli kweli. Hii familia inaonekana haitaki maziara. Ila kuna hii familia upande wa pili naona ni familia ambayo kwangu mimi naona yenyewe imeamua kukunjua nafsi. Kwa nini unajua? Kwa sababu familia ya kwanza ya Simba ni na Coast. Coast na Simba KMC 2-2. Unakumbuka wewe, si ndio?
Nakumbuka.
2-2. Coast na nani?
Na Simba.
2-2.
Na magoli ya maana kabisa Kamara katunguliwa.
Unakumbuka vizuri eh? Kama ingekuwa familia ina maana ingekuwa ni rahisi Simba kupata matokeo mazuri. Familia ya pili ni Namungo. Tunafahamu wote mpaka leo hii mwamuzi Jafet Smart anazungumzwa kwamba yeye ndo aliamua ule mchezo. Namungo ilikuwa ni shughuli kweli kweli.
Uli.
Familia nyingine inasemekana ya Simba ni Azam FC. Lakini kwenye familia ya Simba na Azam FC kwenye mechi 7 zilizopita Simba ameshinda mara hizi mara mbili, Azam FC ameshinda mara moja, sare 4 ikiwemo ya jana.
Ndio.
Sijui tumeelewana vizuri. Kwa hiyo familia ya Simba kwa maana ya mpira wa Tanzania inaonekana ni familia yenye nongwa sana. Yaani familia ambayo inagubu, haitaki hawa wapate matokeo mazuri, hawachiki rahisi rahisi.
Mtoto hataki kutoa msaada kwa baba.
Si ndio maana yake, si ndio familia, si ndio hivyo? Lakini ukija kwenye familia ya pili ya upande wa pili wa Yanga, ni familia ambayo kirahisi kabisa watu wanachukua alama, yani bila nongwa yote. Kwa hiyo hawa huku hawana nongwa. Kwa mfano mechi ya Singida 2-1. Tuanze kuhesabu sasa hizo familia. Wenyewe wanaita familia zao.
Mechi ya Singida,
2-1. Mechi ya Pamba Jiji, si ndio hiyo ndio familia hiyo.
Ken Gold,
Yanga kachukua. Mechi ya Ken Gold, Ken Gold sio familia.
ile tunaipo.
Haipo kwenye familia ya Yanga.
Mashujaa
Mechi ya Mashujaa 5. Si ndio? Mechi ya nani ya wengine familia nani? Namungo. Namungo si familia na wenyewe 2-0.
Namungo na
Familia hiyo. Si ndio? Kwa hiyo huo ndio uhalisia. Yaani kwa maana ya kwamba familia ya ambayo ina nandi ipo kwa Yanga ni familia ambayo haina nongo. Yaani yenyewe kuachia ni rahisi.
wao hawana shida kabisa.
Ila familia ya Simba huku wenyewe wao wananongwa ni ngumu. Sasa hapo ndo kidogo panaleta nini? Mkanganyiko.
Sijui umeelewa vizuri.
Hapo nakuelewa.
Hapo na nini? Kwenda mkanganyiko. Kwa familia ya huku ya Yanga haijawahi kutupa mechi bora. Hivi umeelewa vizuri? Familia ya Yanga haikuwahi kutupa mechi bora. Mpaka hivi sasa hakuna mechi bora kwenye familia ya Yanga. Lakini kwenye familia ya Simba tuna mechi bora tayari, kwa maana ya Simba na Azam FC. Ukizungumzia moja kati ya mechi bora ambayo imewahi kutokea kwenye nchi ni mechi ya jana.
Hata wanayanga jana wamefurahi kabisa.
Hata wenyewe wameenjoy. Yaani wenyewe ukiwaangalia wameenjoy.
Na sio kwamba wamefurahishwa sijui na Azam kutoa sare na Simba, pia mpira wameenjoy.
Hata mpira unaona namna ambavyo ulivyochezwa, kila mtu kaenjoy jana. Kwa hiyo familia ni familia hiyo. Mechi ya Coast na Simba KMC, KMC, mechi ya Simba na Coast KMC 2-2. Hiyo familia pia na yenyewe walienjoy mashabiki wa Yanga. Si umeelewa vizuri?
Mechi inaonekana ngumu hii hapa.
Mechi no. Lakini hizi mechi za huku za familia hii huku zinaonekana ni kitonga, kwa hiyo ndo watu wana doubt hapo. Sasa kati ya familia hii na familia hii, nani anapata favor? Nani anapata urahisi? Ndio swali ambalo mimi nakuachia wewe na watazamaji wa Cawabe TV. Kati ya familia hii na familia hii, nani ambaye anapata favor? Sijui umeelewa vizuri? Kwa hiyo huo ndio uhalisia. Kwa kwangu mimi nafikiri kwenye issue za familia kuna familia nongwa, kuna familia moja inanongwa, lakini kuna familia nyingine inapata kitonga. Huo ndio uhalisia.
Shukrani sana.
Nashukuru sana ndugu yangu.
Ngoja usikate. Usikate, usikate, wahamishie huko.
Amishia nipe naye bato, nipe naye bato, nipe naye bato vizuri.
Ushawekea vizuri, ni watambulishe kwanza.